Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru nami kwa kuniona kunipa nafasi niweze kuchangia juu ya kamati hizi ambazo zimewakilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wetu anahangaika sana kutafuta fedha usiku na mchana kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Sasa mimi na mambo machache sana ya kusema. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imetafuta fedha na kiwanda hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kutengeneza mpira gloves tayari kimeanza, lakini kuna kiwanda kingine ambacho majengo yake yalishajengwa ya kutengeneza vidonge pamoja na silapu. Kiwanda hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu kimenunuliwa na majengo yamejengwa zaidi ya miaka miwili na nusu, hakuna kinachoendelea. Ni uharibifu wa fedha, zimekaa, Watanzania wanasubiri ili serikali ipunguze gharama za kuagiza madawa nje, lakini kiwanda hiki hakijaanza. Sipendi niliseme sana kwa sababu makamu wa rais alipokuja alitoa maelekezo. Sasa kupitia bunge hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kamati husika ya bunge ilishakuja ilizungumza juu ya kiwanda hiki. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda hiki kianze kama ilivyokusudiwa ili kuongeza tija ya viwanda vilivyopo katika nchi yetu. Tutakuwa tumetendea haki serikali ya awamu ya sita ambayo imetoa fedha ya kiwanda hiki, kimenunuliwa mabii na mabii ziko zimelala pale, hakuna kinachoendelea. Na baadaye mwisho wa siku, waheshimiwa wabunge, kiwanda hiki mitambo hii baadaye, kwa sababu haijafungwa iko kwenye maboksi, baadaye itaonekana ni maskrepa tu, kwa sababu imekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako ya inayohusika ihakikishe kiwanda hiki kinaanza kama ilivyokusudiwa. Tutakuwa tumetendea haki serikali ya awamu ya sita ambayo imeleta fedha zimekaa tu pale. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, amesema mbunge ambaye amemalizia hapa. Unajua wanasema mtu akifanya kosa anatakiwa aadhibiwe. Sasa inategemea na adhabu, inawezekana watu wanazopata zinaweza kuwa wanaona kama ni ndogo, kwa sababu adhabu zingine ni kwamba unatolewa ulipo unakwenda mahala pengine, ile kama sio adhabu. Mimi nadhani adhabu hii aliyoisema Waitara hii ndio itatufikisha watu wataogopa kutumia vibaya fedha za serikali, fedha za awamu ya sita ambayo mama anahangaika usiku na mchana kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nadhani hili, hebu liletwe sheria hapa, aache ile sheria ambayo mtu akiua anatakiwa auawe. Sasa hii akiiba auawe mali ya serikali, anyongwe mpaka kufa, itakuwa ni jambo la muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi naunga mkono kabisa hoja hii kwamba angalau itapunguza watu kuiba hela za mama ambaye anahangaika anatuletea mabii na mabii na matii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mawaziri wote walioko hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mawaziri wote walioko hapa hawalali, wanahangaika kuja kuwaambia wananchi huko kutembea kwa sababu ya fedha hizi ambazo zinaletwa za maendeleo katika nchi yetu. Sasa wanapatikana wachache wanakula hizi fedha. Ni lazima serikali ichukue hatua ya kuona wanapewa adhabu.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Deo Sanga, kuna taarifa kutoka
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Deo, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kumpa taarifa mbunge makini wa Makambako. Hatua ya kwanza ya kupambana na ufisadi huu ni kwa CCM kukubali kujitenga na wahalifu hawa. Mwalimu Nyerere amesema CCM iking'ang'ania umoja wa bandia na watu wasio waadilifu itaununua umoja huo wa bandia kwa gharama ya kupoteza itikadi yake na kukubalika kwake na umma. Na Mwalimu akaendelea akasema CCM isiyo na msimamo katika mambo ya msingi itakuwa ni sawa na gulio au soko lililowakusanya watu kwa nia ya kutaka madaraka. Na Mwalimu anasema nani anaitaka CCM ya aina hiyo? Kwa hiyo hatua ya kwanza ni mawaziri wa CCM kujitenga na wahalifu ambao ni accounting officers, maafisa masuhuli walioingiza nchi hii katika janga la wizi. Na namna ya kujitenga ni kuchukua hatua chini ya uongozi wa Waziri Mkuu makini Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Chukueni hatua, toeni maelezo hapa juu ya hatua mtakazochukua. Vinginevyo azimio langu la mapendekezo litaendelea kuwepo pale pale.
Mheshimiwa Deo Sanga, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, alikuwa na kazia kwa sababu iko kwenye ilani yetu, iko kwenye ilani ya CCM kwamba mafisadi watashughulikiwa, iko kwenye ilani, sio jambo jipya, iko kwenye ilani. Ni hii tu sasa bunge liweze kuona namna ya kutunga sheria ya kuwashughulikia hawa ambao wanaharibu hela ya mama ambayo mama ametuletea kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi nimesema, sasa niseme tena. Sasa niseme kwa unyenyekevu na utulivu mkubwa na upole kabisa. Tumepata heshima kubwa ya Dr. Tulia Ackson. Kwanza tunawashukuru wazazi wake kule Mbeya, lakini pili tunawashukuru watu wote wa Mbeya, wa mkoa wa Mbeya kwa kumlea kijana wetu vizuri na hatimaye ameweza kukubalika huko duniani. Tatu, tunampongeza na kumshukuru rais wetu ambaye amesimama kidete kwa ajili ya spika wetu Dr. Tulia Ackson. Ombi langu kwanza kwa Watanzania, lakini kwa wenzetu wa Mbeya, waone kwamba heshima tuliyopewa ya kiongozi wetu huyu kwa kupata heshima kubwa duniani, watu wa Mbeya ni waombe chonde, hebu tumwache huyu. Mungu ana makusudi yake na rais ana makusudi yake. Tumuombee watu wa Mbeya, asijitokeze mtu 2025 mtaweka kikwazo cha mipango mikubwa ya Dr. Tulia Ackson. Na bunge hili tunamuombea na Watanzania wote tumuombee Dr. Tulia Ackson kwa mambo makubwa ambayo yako mbele Mungu ameyaweka, tusiweke kizuizi. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, nimeona niliseme hili kwa dhati kabisa kwamba Mungu ana makusudi, tumuombee. Lakini la mwisho nirudie kwa mawaziri wangu, mnafanya kazi nzuri, mmekuwa mkija kutoa ufafanuzi wa maeneo yanayotakiwa, mnafanya kazi nzuri chini ya waziri wetu, kiongozi wetu wa serikali Majaliwa Majaliwa Kassim, anasimamia vizuri shughuli za maendeleo na tunamuombea sana. Na wewe Majaliwa Majaliwa kule Ruangwa, mimi kama mzee, watu wa Ruangwa chonde, tunamhitaji. Msijaribu kufanya kitu chochote, hebu mumwache aweze kufanya kazi ya Watanzania. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na Mungu akubariki. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Deo Sanga. Mheshimiwa Esther Bulaya atafuatana na Mheshimiwa Zainab Katimba, Mheshimiwa Miraji Mtaturu jiandae.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.